Kwanza hongereni sana mzee wangu.
Da, asante sana ndugu yangu.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri, Mungu ni mwema.
Bana, zile ulikuwa unanifanyia hivi ulikuwa na uhakika?
Ya mimi niwaambia tunashinda goli 3 na uzuri si timu yetu huwa kabisa tunajua fulani atafunga leo, fulani atafunga. Kwa hiyo tulikuwa tumeandaa watu watatu wa kufunga magoli leo. Na ndio maana wewe ujiongeze, anatoka Osimhen anaingia mtu afaenda kufunga. Mpaka anatoka maana imelazimu kuna mtu ana goli lake nje inabidi akashinde. Anatoka nani? Anatoka namba 77 pale katikati kama jezi namba 77 anaingia Ndama anaenda kufunga tena goli. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu ambazo zenye trick. Nimpongeze sana Obama kwenye swala hili tu la sababu.
Okay.
Lakini pia haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi, wanacheza mpira, wametuzidia niseme.
Imekuwaje leo? Kwa sababu nao walifungwa juzi goli kibao.
Mchezo ulikuwa mgumu. Patena amekuja amejipanga, ametafuta wachezaji wa kweli. Niseme tu yule dogo alikuwa serious anaitaka hii game. Na sisi tulikuwa tunaitaka hii game kwa sababu vijana wangu kila tukishinda tunaendea posho ofisini. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi tukutana hapa tunaambia jamani tunaitaka hii hela. Kwa hiyo tushindeni kesho asubuhi, mimi nikaamka nikachukua kibunda tugawane. Kwa hiyo hapa tumeshinda asubuhi naendea kibunda wanagawana.
Na wakati ule
Okay, Ndaro, lakini mlikuwa mnapata nafasi nyingi sana lakini ilionekana kama mlikuwa mnazichezea.
Hatuchezei, huu ni mpira blaza. Wewe uko nje ndio maana watu tunachezea. Ukiingia ndani utagundua hii kazi ni ngumu sana. Waheshimu wachezaji mpira.
Okay. Sawa.
nilikuwa nakwambia juzi ulisema ulienda kuchukua bonus kule. Kesho unaenda kuchukua kiasi gani sasa?
Nachukua bonus tena, sijajua atanipa shilingi ngapi lakini bonus yake huwa sio kinyonge, si kampuni kubwa.
Pesa za kutosha.
Za kutosha.
Sasa unatuambia nini? Maana umeshinda leo na hii ni mfululizo sasa huu.
Nimeshinda asubuhi kwenda robo finali tu hapo. Yeah.
Kombe
Kombe uhakika, sisi tunalitaka kombe. Hatuchekeshi.
kaka maneno haya.
Kauli mbiu ni kwamba hatuchekeshi. Toka mwanzo malifanya interview nawaambia sisi tunalitaka kombe, hatupotezi game hata moja.
Si ndio?
Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu nikiangalia msimamo sasa hivi sisi tunataka kupita. Kwa hiyo game zinazokuja ndio tukajiburudisha tukacheza tu watu wa enjoy. Yeah.
Na nani mpinzani gani unamtamani kwamba yani yule namtamani sana ingie kwenye 18 zetu?
Wale si Fayeni, si Foyengo, si nini wale, wale.
Wanahitaji?
Si Foyengo, si Fayengo.
Na tuliona interview za Whozu anakuambia kwamba Ndaro ni mchezaji ambaye anataka mademu tu, ndio maana akicheza anajiposti yeye tu.
Kwa hiyo
Unamwambiaje naye?
Nataka mademi, nataka matokeo.
Yeye anasema kwamba anataka mademu.
Wenyewe msimsikilize Whozu bana. Whozu kwa kweli sio wa kumzungumzia kabisa, ni fedheha.
sema kuna kama kavita hapa.
Nina mengi ya Whozu? Kanani?
Wewe na Whozu
Hamna vita yoyote. Nina mengi ya Whozu siwezi kuyaongea leo. Siku nikiyaongea ni fedheha. Kwa hiyo bwana ni mhold tu.
mkikutana uwanjani sasa.
Hawezi kupewa namba. Au Vunja Bei ampe namba Whozu?
Kacheza juzi
Si walikuwa washashinda kwa kaamua tu amtupe tu mla akajiburudisha, hawezi kumpa namba Whozu bwana.
kwamba hamna mchezaji.
Sasa ni mchezaji Whozu jamani.
Kuna watu Kwale kaka wameshajitamba kwamba wao ndio man of the match.
Watu wa Fola hamna timu. Mimi nikwambie tu ukweli. Yaani hii yenyewe ni CSO masiala. Timu ni Magic Builders, Faeni. Sawa? Wengine ni timu gani? Hata wale State Vibe timu ya kawaida sana. At least na Clouds maana kama sasa hivi ametafuta tafuta watu wako vizuri.
Ndio.
Ila waliobaki wote hamna lolote ndugu yangu. Wakakeshi au tuombe la zao, biashara ziendelee.
Sawa. Sawa Ndaro, ndugu yako Kiredio yuko kule Dubai. Ameenda na kama hali tulivyoiona, yeye alisema mambo yako fresh, lakini tumeona kuna mama mabomu na nini. Comment za waja zinasema bana Kiredio bana, mbona kama ana bahati mbaya, kwa nini aende kuenjoy mambo yawe hivi? Wewe unamjua kwenye hali kama hizi za purukushani huwa anakuwa mtu wa design gani?
Kiredio kule hawezi kupata madhara. Si ameenda Dubai vijijini afu vita kwa Dubai mjini. Kwa hiyo wanashambulia sehemu ambazo Kiredio hayupo.
Hivi kaenda
Kwa hiyo haiwezi kumdhuru na uhakika. Yuko Dubai vijijini.
yale magorofa
Ni Dubai, si wanaamka asubuhi anapanda danda mjini jioni. Kwa hiyo alipo hamna madhara. Ndugu yangu yuko salama.
ndao daladala, wakati tumeona kabisa kuna magari pale
Hawa kuna daladala za kule.
Dubai kwa daladala.
Hujai kwenda?
Ah.
Zipo ndugu yangu.
Kondo unazopanda yeye.
Kwa hiyo anatoka asubuhi anatoka vijijini anakuja mjini. Anarudi kule kwa madhara hawezi kumkuta yote.
Ana shoot content atudanganya.
Yeah, anaenda shtukani za kutosha, hamna bana. Hawezi mabomu hawezi kumdhuru, yuko vizuri.
Si ndio?
Yeah.
Sawa, juzi tulizungumza hapa, tunamalizia bana.
Wewe ndugu yangu tayari.
Tunamalizia mara mwisho tulizungumza ukaniambia mnaenda kumchukua mgeni wenu airport bana. Tukaona amekuja Brother K. Ilikuwaje? Kiasi gani kimewekezwa pale na mambo mengine ambayo mmetuandalia kama Memko?
Hatuwezi kusema kiasi ila tulikidhi vigezo vyake alivyovihitaji. Sababu sisi tulimapproach akatupa vigezo vyake, tukavifata na tukamkatia tiketi ya ndege. Kitu kile alichokiomba tulikitekeleza, ndio maana alikubali kuja na akafanya kazi kwa ubora.
Sawa, ni mtu wa aina gani mkiwa unashoot? Kwa sababu sisi wengine tunamuona kila kitu chake ni vichekesho tu.
Ni mtu ambaye yuko serious na kazi yake yani. Yaani kitu ambacho kinahusu kazi yake anakuwa serious sana.
Hamjapata tabu kabisa.
Hamna tabu yoyote. Labda kutuchekesha sana.
Amekuchekesha sana. Basi sawa mzee, mimi nikuache.
Inshallah.